Said, mwalimu amezungumzia timu yake utimamu haupo bado wa kuweza kumaliza dakika 90. Swali langu la msingi, hii Yanga ambayo ndani ya wiki moja kama moja na nusu walicheza mechi za ligi ikiwemo mechi ya Azam, ilikuwa ni moja ya mechi ngumu na kubwa nchini na walipoteza ule mchezo, lakini akiwa pungufu bado Yanga walionekana wanacheza mpira wa nguvu, mpira wa kasi, na watu wakawa wanajiuliza Yanga pungufu bado wanapeleka moto kwelikweli. Lakini mwalimu anasema kwamba timu yake fitness iko chini.
Mm.
Ndani ya wiki moja, wewe ni mwalimu pia, tusaidie kwa huu muda mfupi tu Yanga kupoteza mechi mbili, hii fitness inaweza kuwa imepotea na mwalimu yuko sawa sawa, ama kuna kitu kingine tofauti na hichi anachokisema?
Au ni utimamu wa mwili jumlisha na akili.
Yeah.
Mwalimu anaweza kuwa yuko sahihi kwa sababu hata mwalimu wa Al Hilal Florent Ibenge, ukisikiliza kwenye mahojiano aliyofanya na Pablo Almas wa Crown,
Ndio. Ndio.
Mm.
anasema aliona Yanga kuanzia dakika 70 wakiwa wamechoka, akajua sasa ni wakati wetu mzuri pia wa kupata bao jingine. Sasa kama ukifika dakika 70 umechoka au malizi dakika 90, tafsiri yake ni kwamba fitness level yako iko chini. Huyo ni mwalimu wa Hilal, sio mimi. Na huyu ni mwalimu wa Young Africa pia anasema kwamba timu yake anahitaji wiki 2 mpaka 3 fitness level iwe iko sawa katika kiwango anachokitaka yeye.
Hiyo iko sawa.
Yes, unajua mnapoenda kwenye mazoezi kwa maana ya pre-season, kitu cha kwanza mnachokitengeneza ni utimamu wa mwili.
Ndio.
Kwa sababu ukishakuwa mwili wako ukishakuwa timamu, unakuwa sasa utimamu wa mwili ni mtumwa wa tactics na techniques. Kwa sababu tactics haziwezi kukamilika kama mwili wako hauko sawa.
Hauko sawa sawa.
Technicalities zile pia zitakuwa ngumu kuzitimiza kama utimamu wako wa mwili ni mdogo. Sawa. Kwa hiyo ukifanya sasa ukaamini kwamba yes, uko top, kuna kitu tunaita maintenance. Kwa sababu hauwezi kubaki kule kule.
Yeah.
Utakuwa una drop. Wewe ni binadamu.
Unashuka taratibu.
Utafanya tu vitu vingine ambavyo vitafanya utimamu wako udrop.
Ushuke.
Kwa pale sasa ndo tunataka kufanya maintenance. How you maintain hicho kitu ambacho kilikuwa umekipata 100%. Sawa? Kwa hiyo ndiko ambako kwenye mazoezi baada ya mechi, wakati wa recovery, mazoezi yanapaswa kutofautiana kwa watu ambao wamecheza game kwa dakika 90, wapo ambao wameingia kwenye game dakika za jioni kabisa, wako ambao waliingia hapo katikati. Kwa hiyo hapa kwenye recovery, kama umetengeneza kitu chochote wakati wa kurecover, wale waliocheza dakika 90 watakuwa ni tofauti na waliocheza kwa dakika chache.
Dakika 15.
Mazoezi yao yatakuwa tofauti ili walau kufanya kila mmoja awe kwenye kiwango kikubwa. Unanielewa?
Ndio.
Sasa kama haufanyi vizuri hapo, kama hilo hauliwezi sawa sawa, linakuletea matatizo. Utapata watu ambao wana fitness level kubwa, utapata watu ambao hawana fitness sawa sawa. Na kubomoa ni rahisi kuliko ni kujenga. Wewe unaiona wiki moja ni ndogo. Umesema tu wiki moja tu watu washapungua. Lakini fikiria tangu baada ya wamecheza mechi na Tabora mpaka wanakuja kucheza mechi hii kuna siku ngapi?
Na Tabora. Zaidi ya wiki mbili.
Unaona hiyo kitu?
Mm.
Na nilitry kusema hapa, intensity ya mazoezi haiwezi kuwa sawa na mechi. Sawa sawa.
Mm.
Na utakapoenda kupima kwenye mazoezi, yaani kwenye mazoezi kuna wakati utafanya afu utahisi kwamba kwa sababu wao wametoka pre-season, they are good. Yaani walishafanya pre-season, they are good. Au watakudanganya baadhi ya wachezaji ambao wako fit. Ndio maana sasa hivi mpira uko very much digitalized. Kwenye mazoezi unapaswa kuwa kila kitu kinapimwa kuangalia work rate yako ikoje. Unafika pale ambapo watu wanakutaka kweli, unafikisha huo yani tunasema professional level. Lakini kama haufiki huko, ni kazi ya mwalimu kuhakikisha anakupa mazoezi ambayo yatakufikisha kule. Sasa unapima na mechi iko lini, tunafanyaje? Mwalimu huyu amekuja lini? Kazi ameanza lini? Kuna siku ameulizwa hapa Ali, akataja siku ya kusema wachezaji anakutana nao kesho, lakini kazi amekwisha anza.
Mm.
Sasa pima pale alipoanza mwalimu, akajua kwamba okay, aha, fitness level labda sio sawa, mechi iko lini? Tunawapa mazoezi magumu. Ukiwapa mazoezi magumu wanafikaje kwenye mechi? Ndio maana nakuja kukwambia kwamba fitness level labda haipo. Atatafuta njiani. Siku akipata distance ya siku 4, anaweza kuzitumia siku 2 vizuri au siku moja nzuri, Akawavuruga wachezaji kuinua fitness level.
Ku maintain fitness level ni kupitia nini? Mazoezi ama mechi?
Mazoezi, mazoezi, mazoezi.
Ni mazoezi.
Na ili wachezaji wako kusiwe na imbalance, kuwe na balance, ndio unashauriwa kuwa na zile mechi ambazo tunasema ni closed doors. Unakumbuka kwa mfano sisi
Closed door friendlies.
Kama ambayo alicheza Simba na KMC na ile ambayo mlicheza nao pia.
Simba na JKT tukawafunga. Watu waisemaje? Unaelewa?
Mara ya pili unasema jemedari.
Twende tutoe mchezoni.
Sasa
Sasa nisiseme kama tuliwafunga. Unataka niseme tu Simba na JKT?
Watu wakuona hiyo mechi, watu walijifungia ndani.
Wewe ya KMC uliiona?
Na ndo maana lazima aseme kwa sababu watu hawakuona.
Si ndio nasema sasa tuliwafunga 1-0.
Sawa.
Wewe unaumia nini hapa?
Mimi sijaumia.
Basi tulia nimalize.
Tusitoke mchezoni.
Hatutoki, tunatoa mifano na tuliwafunga.
Sawa, sawa.
Utaki niseme kama tuliwafunga 1-0?
Ngapi? Haya, tuendelee.
Unaona sasa hizi mechi ndo zinafanya wachezaji ambao hawajatumika muda mrefu, wachezaji ambao hawakucheza labda mechi ya juzi kati kwa dakika 90, ukiwapa hii, kwa sababu mechi ni mechi tu, zinainua uwezo wao.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo wale ambao walicheza na ile kitu ambacho tunasema rotation, wale ambao walicheza juzi, leo alicheza dakika 90 mechi mbili, mwalimu anakuja anasema bwana, anyway utaingia dakika 20 za mwisho, utaingia dakika 30 za mwisho.
Ndio.
Unampata mtu ambaye hakucheza, alicheza mechi hiyo ambao watu walijifungia, anaanza game ili kutengeneza balance, kusiwe na imbalance. Vinginevyo utakuja kuwatumia watu wakiwa fitness level imepungua. Hivi nikiuliza hapa, nani alimuona mara ya mwisho Duke Abuya anaanza mechi? Ilikuwa lini?
Muda umepita.
Nafikiri ni mara ilikuwa mwanzoni mwa ligi, alafu kuna mechi moja tu mara ya mwisho.
Mara ya mwisho.
Mechi sikumbuki.
Ana muda kidogo.
Sasa whatever the case ambayo imemkuta Khalid, sio? Sijui amekutana nini ndio maana kucheza, sijui. Lakini kwa namna yoyote ile atakayokuwa amekutana nayo, Duke amepoteza match fitness kwa sababu muda mrefu hajahudumu hapo.
Hajacheza.
Mechi ya mwisho ya Yanga ambayo alikuwa uwanjani
Alianza.
Alianza, mimi nataka alianza kwa sababu kuingia anaweza kuingia ukakuta dakika 10 za mwisho.
ni muda, maanake natafuta hapa takwimu zake sioni.
Ukipata ndio.
Ndio maana watu ukiwasikiliza
Kacheza mechi za timu ya taifa zaidi kuliko klabu yake.
ambao unaenda siku mbili unacheza sasa, ukisikiliza watu, hata watu ambao hawajui mpira jana walikuwa wanazungumzia kwamba unaanzaje timu hauna namba 6.
Unarudi.
Hawakuwa wanamaanisha kwamba hauna namba 6 kwa sababu Aucho alikuwa ndo mtu ambaye anaishi pale ndani muda mrefu, na kuna vitu vingi ambavyo Aucho vinamfanya abaki pale. Kimoja wapo ikiwa kwamba ile uwezo wa kukimbia kimbia sehemu kubwa kubwa tena anakuwa hana. Kwa hiyo anabaki pale ndani ana control, lakini ubakiji wa pale ndani kwa sababu ana fitness pia kiasi inamsaidia kucontrol ile eneo.
Hana, ndio.
Duke unajua yuko fit, anahisi anaweza akatembea. Anapotembea anakosa mtu wa kubaki pale ndani. Mudathiri anakosekana pale ndani. Lakini kwa sababu Duke ambaye alianza mwanzo wa ligi na wote tukiamini kwamba ndo atakuwa mtu anayecheza sana. Sawa?
Afu Mudathiri anaanzia bench sana.
Anaanzia benchi. Amepoteza ile hali sasa ya kuanza kwa sababu alicheza zile mechi za mwanzo akawa yuko top, alafu baadaye amepotea. Kwa hiyo anakutana na mechi hii, mechi yenyewe kisiki. Kwa sababu kuna watu pale wamekuja na wako very strategic. Unajua wale watu walikuwa wanacheza kama hujui football sawa sawa, unaona kama hawa wanacheza tu.
Ndio. Ndio.
Lakini mwalimu na ukiangalia walivyokuwa wanacheza amesema sijui ni Magunga au Jeff kwamba walikuwa wanacheza deep, sawa?
Magunga.
Yeah.
Lakini in transition they were so much better in transition.
Utokaji wao ile
Na hata mabadiliko uliona mtu aliyetoka aliyeingia akaenda kufanya jambo pale.
Na wakati anatoka
Na yule aliyefunga jana
Na ndio maana
Ndio.
ndio alimpa pasi Mohamed Abdulrahman kwenye ile goli la kusawazisha mechi ya kwanza.
Yeah.
Yasir Muzamil.
Ndio.
sawa, Mozamil ameingia kuchukua nafasi ya yule aliyofunga goli la kwanza, Traore, sijui Traore mimi au si
Koulibaly.
Kulibali.
Kulibali,
Koulibaly.
Koulibaly.
Adama Kulibali.
Adama, si jana akasema kati kuna Traore au mimi nisikia vibaya?
Nafikiri alimrekebisha Jefflea jina la yule.
Si kama wewe ambavyo katikati kuna Kazumari.
Basi sasa ukisema Traore twende.
Sawa.
Unapokaa hivi mimi nilikuwa nakaa nasema bana watu jamaa wanamtoa. Kuna mtu nimekaa naye akaniambia huyu kashaanza kuchoka bana. Anyway, yule mtu alivyoingia, movement yake ya kwanza alibeba kijiji upande wa kulia. Movement yake ya pili akaenda akatoa pass katikati. Ya tatu counter attack. Kaenda akatumbukia kabisa moja kwa moja. Yaani unaona kwamba hawa watu walikuwa wanajua nini kinatokea
Kuna hicho unachokiona.
Crown Media.
kiwanjani.
Crown Media. Hapa ni nyumbani.